Naam, kutoka Tunisia tupo moja kwa moja na mjumbe ambaye ameongozana na wekundu wa Msimbazi Simba katika safari ya kuelekea katika mchezo dhidi ya Sfaxien ya Tunisia. Hali ipoje kutoka hapo Tunisia baada ya kikosi kutua?
Kiujumla mazingira ya hapa kama mnavyofahamu, kilichotokea Dar es Salaam hakikuwa kizuri sana. Na kama ulivyosikia pia kauli ya kocha wao alivyokuwa ameahidi kwamba watafanya kitu ambacho wao wanadhani itakuwa ni sahihi kwao. Kwa hiyo tangia tumewasili hapa hakuna mambo mazuri ambayo yanaendelea, tusiwadanganye tu watu. Kiuhalisia hali si shwari kabisa tangia tumewasili kwenye uwanja wa ndege na tumeingia hapa.
Na mazingira ya uwanja wa ndege mpaka mnatoka hapo mnaelekea kwenye hoteli ambayo wekundu wa Msimbazi mmefikia, labda yapoje ukiangalia usalama wa raia, mashabiki wa soka huko?
Tangia tumefika hapa, baadhi ya mashabiki wao wamekuwa wakizunguka zunguka kwenye maeneo yetu, yani kwenye maeneo yale ambayo tumefikia, namaanisha hotelini, kwenye sehemu ambazo tunapata chakula, wamekuwa wakizunguka, na ukiwaona ni watu ambao wanaonyesha dhahiri shahiri si watu wema, wanapiga mibomu, wana mangoma, ni kama watu ambao wamejiandaa kwa shari, kwa sababu tunafahamu hii klabu kwamba viongozi wao pia walishawahi hata kufungiwa maisha hapa hapa Tunisia kujihusisha na soka.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao si wema kabisa, wamekuwa wakizunguka wakituonyeshea vidole wanapotuona, especially wanapoona mtu mwenye rangi kama ya kwetu wa Afrika tulivyo watu weusi. Kwa hiyo wanajulika, wanatusotea vidole wakutana na watu, yani ni vurugu mtindo mmoja. Kiuhalisia hakuna mazingira mazuri ambayo yanatuogopesha hata sisi viongozi.
Ukilinganisha kilicho wakuta Tunisia leo, lakini pia tunaelewa ya kwamba wekundu wa Msimbazi mlicheza michezo ya awali dhidi ya Al Hilal Tripoli pale Libya. Labda pengine ukilinganisha hizi pressure mbili, wataka useme ya Tunisia ambayo umekutana nayo leo inawapa hofu zaidi kuliko hata ile ambayo mlikutana nayo kule Tripoli.
Ya kweli ya leo inatoa hofu sana, kwa sababu ya Tripoli haikuwa namna hii. Tripoli ilikuwa tu ni shamra shamra ambazo ni za kuwatoa mchezoni, lakini hizi zilizofikia hapa leo si shamra shamra, hii ni vita, yani ni zaidi ya vita. Yani wanataka kulipa kisasi kwa kile, kwa sababu ukiona umefika kwenye eneo la mtu muda wote wanakuwa wanakuzungukia wewe, ni kama wanakuwa na wasiwasi ya kutaka kukabwa, yani inakuwa si hali ya kawaida. Kwa hiyo ni kama vita, yani ni kama vita fulani ambao wameianzisha, ambao wanataka kulipa kisasi kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo hali ya leo ni mbaya kuliko hata ile ya Tripoli ambayo ilitokea. Tripoli ilikuwa kawaida, tulikuwa tunaweza kwenda kulala hotelini, mtu wetu akatoka akaenda kuzurura sehemu nyingine, lakini hapa mtu wetu hawezi kutoka yeye mwenyewe kwenda mtaani, kwa sababu ni watu ambao wanataka vita na sisi. Kwa hiyo inakuwa inatuogopesha sana.
Tunaelewa ya kwamba mashabiki wa CS Sfaxien wamefungiwa kuingia katika mchezo ambao mnakwenda kucheza nao siku ya tarehe 5. Moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Simba, lakini pia nadhani hata timu nzima ya Simba kidogo imepata ahueni ama nafuu ya kuona ya kwamba pengine zile vurugu ambazo ziliahidiwa huku na mwalimu wao katika mchezo wa Dar es Salaam ambao tunajua kwamba ulimalizika kwa vurugu, zitakuja kupungua huko. Sasa hapa vipi hapa vurugu ambazo unazungumzia nje ya uwanja kabla ya dakika 90 ambayo tunaamini mchezo hautakuwa na mashabiki?
Kwa kuwa wameshafahamu kwamba hawatakuwa na uwezo wa kuingia ndani, kwa hiyo wanachokifanya ni kama kututoa mchezoni. Unajua mtu anataka kutoa mchezoni atakufanyia visa ufeel kama haupo comfortable, hauko na uhuru kwenye eneo lao. Kwa hiyo hata eneo la mazoezi unapoenda unaona baadhi ya watu ambao si kawaida, ni kama walinzi, lakini wengine watu wanawafuatilia. Kwa hiyo unakuta hauwezi kuonyesha kile ambacho unataka kukionyesha, kwa sababu mpira tunafahamu ni mbinu. Kwa hiyo kama utaenda kwenye eneo la mazoezi utaona watu wanakufuatilia, automatically hautaweza kuonyesha mbinu zako ambazo unahisi kabisa unaweza kwenda kuambia wapinzani wenu. Kwa hiyo hauwezi kufanya mazoezi vizuri, hauwezi kula chakula ukiwa comfortable, na hata chakula tunachokula hapa si ambacho tunanunua kwenye hoteli zao, ni chakula ambacho tumeshatengeneza watu wetu huko ambao wanatupikia, kwa sababu ya kuhofia pengine tukanunua chakula ukafia kwenye eneo la uwanja watu wakaumwa matumbo wakawekewa vitu ambavyo sio. Kwa hiyo hata tunachokula hapa si kwamba tumewamepika wao, tumepika sisi wenyewe na watu wetu ambao wako huku. Eneo tulilofikia pia tumebidi tuombe ulinzi kutoka kwa balozi zetu ambazo zinatusimamia hapa. Kwa hiyo ulinzi kila sehemu, mtu hawezi kwenda dukani wala hawezi kwenda mtaani. Tumekaa kwenye kempu pamoja, tunasubiri siku ya mchezo. Tukitoka kwenda kwenye sehemu ya mazoezi, tunafanya mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kujiandaa tu kwenye siku ya mchezo wenyewe, lakini kiuhalisia Hatupo huru kama tulipokuwa sehemu nyingine. Yaani na hii ndo mara ya kwanza pengine tunakuja kwenye nchi ambayo wanatutishia amani zaidi tofauti na sehemu nyingine. Unajua tumeshacheza nchi nyingi sana, Tumecheza nchi nyingi sana, lakini kwa hapa ilipofikia kiukweli sijawahi kuona tangia nimeanza kusafiri na timu hii.
Ndio. Tunaelewa ya kwamba moja kati ya sifa nzuri Simba imejijengea katika soka la Afrika ni kuwa na mashabiki bora, lakini pia sio mara ya kwanza kucheza katika mataifa ambayo mashabiki wao hawana utulivu. Sasa mataifa mengi ya Kiarabu kama hivyo, Simba kwa miaka yake tokea ilipoanza kushiriki michuano ya kimataifa imeshakutana na mambo hayo mengi makubwa sana. Sasa uongozi wa Simba mlijiandaaje na safari ya Tunisia? Kwa sababu tunaelewa ya kwamba huku walikuwa tayari wameshazungumza mwalimu wao pamoja na mashabiki wao wa Sfaxien wakiwa Dar es Salaam ya kwamba watakuja kulipiza kisasi katika mchezo wa marejeano hapo Tunisia. Sasa safari yenu mlijiandaaje na hayo yote ambayo yanaendelea sasa hivi?
Tulifahamu haya yote kwamba yatakuwepo, tulijua mapema kwa kukutana kauli zao. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tulitanguliza watu wetu ambao waliandaa logistics zote, nikimaanisha kuanzia usafiri, eneo la makazi, eneo la mazoezi pamoja na chakula. Tulitanguliza hata kabla ya mwaka mpya au kabla tarehe 1 kufika. Siku 10 nyuma watu wetu walikuwa wameshafika hapa. Kwa hiyo tulichokuhakikisha kwamba watu waangalie mazingira mazuri ya kufikiri, wachezaji wanapofika waweze kupumzika, waweze kufanya mazoezi, lakini pia kutafuta eneo ambalo litakuwa na usalama, japokuwa sio kwa 100%, lakini usalama ambao wataweza kuonyesha mwalimu akaweza kuonyesha chochote kitu kwenye mazoezi ili wachezaji wetu waweze kunasa. Ni kweli tumecheza sehemu nyingi, lakini hizo sehemu zote ambazo nazungumzia tulizocheza ilikuwa tukienda hatukuwahi kugombana nao nyumbani kwetu. Hata kama sisi tulianzia nyumbani au tulianzia kwa ugenini, hatukuwahi kugombana nyumbani kwetu, lakini kwa hawa tumegombana nao nyumbani kwetu. Kwa hiyo walichokuwa wanaamini kisasi chao kikubwa ni kwamba wanaweza kuja kulipisia kwao. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajiandaa kwa haya yote na tumeshawaandaa wachezaji wetu mentality kwamba wakae vizuri, wajiandae. Watu walioko nyumbani wanawatazama, mashabiki wa Simba wanawatazama kama wachezaji ambao wanaweza kuipambania timu yetu. Kwa hiyo kikubwa ni wao kupambana kuhakikisha kwamba wanaipambania timu yetu tuweze kupata alama tatu. Ikishindikana sana, basi tupate hata alama moja ambayo inaweza kutuweka vizuri kwenye msimamo wa kundi, walau tuweze kuwa na alama 7 ambazo tukiangalia tukipambana tukapata alama 3 za nyumbani, moja kwa moja tutakuwa tumefika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama unavyofahamu, msimu huu malengo yetu sio kuishia robo finali, ni kuweza kufika hatua ya finali, pengine hata kulichukua kombe hili la shirikisho barani Afrika.
Hali ya wachezaji pamoja na viongozi, benchi la ufundi wote ambao mko huko mpaka sasa hivi iko vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali iko vizuri, wachezaji wako na hali nzuri, hakuna mchezaji yote ambaye amepata hitilafu tangia tumeanza safari mpaka kuwasili, lakini pia wachezaji wote wana morali ya kutosha. Hilo ni jambo la kushukuru sana. Ukiona umeweza kubadilisha hali ya hewa kwenye nchi tofauti kwa masaa kadhaa na hujaona mchezaji yote ambaye amepata hitilafu, ni jambo jema na inatupa picha nzuri kwamba wachezaji wako tayari kwa ajili ya mchezo unaokuja, kwa sababu kila mmoja ambaye anaongea anasema yuko tayari kwa mechi inayokuja.
Naam, bwana msikilizaji, ni mmoja kati ya wajumbe ambao wameongozana na msafara wa kikosi cha Simba pale Tunisia. Ukumbuke kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wana mchezo mgumu siku ya tarehe 5 dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, moja kati ya michezo ambayo inatazamiwa kwenda kuwa na ushindani mkubwa.